Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ni safari yake kutoka Dodoma, amepita Tabora ili aweze kukagua kipande cha barabara ya kutoka Malagarasi Ilunde mpaka Uvinza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kilomita 51.1 ambazo amezikagua, ametuelekeza Wizara ya Ujenzi kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha barabara kuanzia hapa Kigoma kwenda Tabora hizo kilomita 51.1 zinakamilika kufika mwezi wa tatu mwakani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maelekezo yako tunaenda kuyafanyia kazi usiku na mchana. Umesema umechoka na ule usemi kwamba mwisho wa reli ni Kigoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais anataka mwanzo wa reli uwe ni Kigoma. Kwa hiyo tunaenda kulitekeleza Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini vile vile ukiwa pale Uvinza, barabara tuliichepusha ili kuepuka gharama za fidia kwa wananchi wanaoishi Uvinza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hilo umetuagiza kwamba wananchi wanahitaji kupata muunganiko wa barabara. Barabara ile tuliyochepusha ijengwe, lakini pia kipande cha kilomita 6.5 cha kuingia pale Uvinza mjini unataka tukikabidhi wakati tunakabidhi barabara hii mwezi wa tatu mwakani. Hilo tunaenda kulitekeleza Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama hiyo haitoshi, umefika pale Kibaoni ukaonyesha barabara inayokuja huko Kazuramimba kuelekea Kigoma, lakini ukasema Kibaoni kwenda Kasulu lazima uniambie mmejipangaje. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mfadhili ambaye anashirikiana na serikali kujenga hii barabara, tumekamilisha usanifu wa barabara ya kutoka Kibaoni kwenda Kasulu, tuko kwenye mazungumzo naye. Hili ndilo anamaanisha Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba mkoa wa Kigoma mmesubiri maendeleo kwa muda mrefu, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana wana Kigoma. Kuna uwekezaji mkubwa wa bandari unaendelea pale Kigoma mjini, na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais akiwa mwana wa Kigoma anaendelea kulisimamia hili, na ndio maana ameamua badala ya kuja kwa ndege aje kwa barabara kushuhudia mipango tunavyoisimamia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatutakuwa kikwazo kwa dhamira yako ya kusaidia mkoa wa Kigoma kupata maendeleo. Kwa hiyo barabara ile ya Kibaoni kwenda Kasulu tunaongea na mfadhili, tutakapokamilisha hii ambayo umeikagua ya kilomita 51.1 kutoka Malagarasi kuja Uvinza, basi na kile kipande cha Kibaoni kwenda Kasulu na chenyewe kianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia Kigoma lazima tuiunganishe na mkoa wa Katavi. Hivi tunavyozungumza kilomita 50 zina mkandarasi. Kilomita 102 ambazo zimebaki umetuelekeza tufanye usanifu wa kina haraka sana, ili wakati tunafanya majenzi hayo basi na barabara hiyo tuiweke kwenye vipaumbele miaka ijayo na yenyewe tuikamilishe kiwango cha lami. Mheshimiwa Makamu wa Rais oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Kigoma una wabunge na wenyewe uliwaelekeza wakati una majukumu ya kitaifa waendelee kushirikiana na Wizara ya Ujenzi kuhakikisha haya tunayatekeleza. Kipekee najua nitapata muda wa kuongea majimbo mengine, lakini hapa tunaye Mheshimiwa Bilanguze. Barabara hizi ambazo nimezitaja na kule ambako umepita, Mheshimiwa Bilanguze amekuwa kila muda anakuja Wizara ya Ujenzi kufuatilia vipande vya barabara. Hongera sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana na watani zangu. Hata upande wa kuelekea Kagera, Mheshimiwa Makamu wa Rais ameagiza kipande cha kilomita 16 ambacho kimebaki kufika mwezi wa 10 mwaka huu kiwe kimekamilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anataka ukiwa unatoka Kagera usikanyage vumbi kuja Kigoma, ukifika Kigoma kwenda Tabora usikanyage vumbi. Hayo yote mtayasahau kufika mwakani mwezi wa tatu. Makamu wa Rais oye! Kazuramimba oye!